Tukusuma fijo kule mwe bantu mwe mkututura bila tumewapa kitu hata hatuwajui. Jamani, msaada wenu msiache, kwa sababu mpaka hivi chakula ninachotaka siwezi kukipata, lakini nachukia sabuni mumeleta, mchele mumeleta, mafuta mmempa mama, ambavyo tulipokuwa hai tulijidai kutumia, na leo vinakataa vyakula vingine. Sisi wote na mama, sisi tulikuwa wote, mafuta yawepo. Uwezo wote uliomtuma mama kuwa ajifungue mtoto wa kukomboa ulimwengu, Yesu aliteremka ulimwengu akatufia, akamwaga damu msalabani, ambayo walikuwa wanamtemea mate, wanasema ni nani huyu? Lakini wote tunaponywa kwa ajili yake. Ukampa mafundisho ya kutufundisha tumuamini kwa neno lake. Kumbe yeye ni mtu na Mungu. Lakini wale ndugu waliokaa nao watu waache hivyo hivyo. Sisi sasa tunaposaidiwa na hawa ndugu, ya kwanza tumuombe nani Magufuli huko, kwa sababu Magufuli amewapa uwezo wa kuwazunguka katika nchi yangu, mkawasaidia wale nao ni binadamu kama mimi hapa. Huyu mtu pamoja na nyie tunaanguka chini jamani, tunashindwa hata la kusema. Mungu awasaidie kwa machache, mkono wake wa kuume, muondokane na matatizo. Mwanaume na dada zako hawa wote mliokuja hapa, muondokane na matatizo, hata kwa vifaranga vinauma vipone.
Mimi naitwa Charles Richard Buja na umri wa miaka 60 sasa hivi. Nimestaafu nikiwa mlinzi Sumbawanga Manispaa. Kwa hiyo ninachoomba ni kwamba changamoto kubwa zipo nyingi, lakini cha msingi serikali ninachoiomba, wazazi kama hao itupe macho kidogo, at least angalau kwa mwezi kusaidiwa kiasi kidogo kidogo cha fedha cha kupata angalau kama unga, sabuni na sukari.
Jina langu Eva Ndiama. Eva Ndiama. Sasa mimi nilikuwa ukoma, nilikuwa na kidonda. Wakati nina kidonda, kidonda nikatibiwa. Wakati nimetibiwa kidonda nikapona. Sasa mgomba, wakati nakata ndizi ukaniangukia mgomba, mguu mbofu. Ndio hivi natambaa, nilikuwa natembelea fimbo. Tangu kutambaa miaka 4 huko, miaka 4. Hali yangu shida tu kunalima hivi ninatambaa sababu sina wa kunisaidia. Nalima natambaa, nalima natambaa.
Jina naitwa Danieli Afugeme Mwakusi. Nakaa kitongoji cha Ndubi, kijiji Ndubi. Ninawashukuruni sana kwa kututembelea. Tunasema asante kwa msaada ambao umetupatia. Mungu awasaidie na Mungu awalinde, na mnaporudi nyumbani muwasalimie wote.
Mimi naitwa Juliana Timothy Kubajira. Kwa hiyo nawaombeni jamani, asanteni sana. Mungu awajalie tena waweke uzima wenu uwe mbali, kwa sababu ya kututunza sisi wanadamu. Sisi tulikuwa wakina nani sisi? Lakini Mungu yupo na amesogea mbele yetu kusema na nyie muwe watu.
Mwendelelege abashabatumuse na pabunge kyala batule ndaga banango mutusuilie ndaga ndaga
Mimi kwa jina langu Christopher Kasiba. Sawa. Nawashukuruni sana tena sana, Mungu awabariki sana, na wakati mnaporudi Mungu awatangulie.
nguti ndaga mupijile ndaga mubombile kyala batulege mongele.
Kwa majina naitwa Princess Norini, natokea Isanga. Ya ndio hivyo, kwa hiyo tumekuja hapa kutembelea hawa ndugu zetu wenye ugonjwa wa ukoma katika kituo cha Kisa kilichopo Tukuyu. Kusema kweli, taswira nilokuja nayo kwa mara ya kwanza na vile nilivyoona wagonjwa ni tofauti, imebadilika kutokana na hali halisi nilivyoona wagonjwa. Kusema kweli, wagonjwa wanatia sana huruma kusema kweli.
Kwa majina naitwa Januari Mahundi, ni mfanyakazi kama wafanyakazi wengine, lakini kitu kikubwa zaidi kilichonifanya kiniguse mpaka kutoa kidogo nilicho nacho kuwasaidia hao walemavu au wasiojiweza. Kama tunavyofahamu, serikali inaongoza watu na watu ni wengi zaidi ya milioni 40. Kwa hiyo haiwezi kuwafikia kila watu, Kuna wenye uwezo ambao wana uwezo, kuna wa kawaida. Kwa wewe ulichofanikiwa kidogo ukaweka sisi kwa mwaka mara moja kumsaidia yule ambaye anajiweza, ambaye hajiwezi, ni vema zaidi. Mungu anakuongezea zaidi na wewe upate zaidi. Kwa hiyo hakuna kipato kikubwa, hakuna wenye uwezo zaidi, ni umeguswa tu kutokana na kuona jinsi hawa wasiojiweza, hawa ambao wana mahitaji maalum.
Naitwa Mary Mwakibete, ni mwanahabari. Tulianzisha group la WhatsApp ambalo tumelipa jina They Need Our Help, wanahitaji msaada wetu, na tumekuwa tukifanya hii huduma maeneo mbalimbali. Tulianza na watoto yatima, lakini leo tukaona ni vyema tuwafuate watu wenye ukoma. Kwa hiyo ndo kama ambavyo unatuona hapa, lakini tunawashukuru watu mbalimbali ambao tumekuwa tukiwafuata, wametoa chochote kitu ili kuwafikia hawa ndugu zetu, na tunatamani sana hata wale wengine ambao wana magrupu au kwenye group za WhatsApp wajitahidi kutoa vitu mbalimbali kwa watu ambao hawajiwezi. Sio kwamba sisi tunavyotoa ni matajiri, hapana, ila kwa kile kidogo ambacho tunajaliwa basi tunakitoa. Namshukuru pia kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, ameweza kufanya, ameonyesha ushirikiano wake kutunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Kamanda Mpinga, watu wengi sana ambao nikiwataja hapa kiukweli nahisi kabisa kama ninaweza nikamaliza muda kwa sababu ni wengi wamejitokeza, na mimi sina la kusema zaidi, nasema asanteni.
Jina naitwa Mr. Ireneus Mlelwa. Dokta hapa ni mchaji wa kituo hiki cha Kisa. Nimefika hapa 2012 nikaona hao wagonjwa wa ukoma wapo, na baadhi ya angels wametembelea, wameendelea kutembelea, nimewatembeza kwa wagonjwa kadhaa na wakaona tatizo, na mwezi kama mwezi moja na nusu walifika angels mmoja hapa kutoka asasi fulani ile ya maziwa, waliwasaidia nguo, vitu mbalimbali, mchele, sukari na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo walifurahi sana. Na leo ujio wenu kwa kweli tunafurahi kwa sababu wanapata faraja kwamba mnawatambua, ila tu wanachokosa sasa hivi ni huduma ya kimatibabu, kwa sababu sisi hiki ni kituo cha binafsi. Sasa wanapokuja wanakuwa hawana uwezo wa kulipa. Sasa tungeiomba serikali kama inawezekana waje wafanye tathmini, waone ukubwa wa tatizo, waone namna ya kuwasaidia, hata kwa kuwatembelea hata angalau kwa mwezi mara moja, kuona matatizo yao, na kama wanaweza kutuachia dawa tuweze endelea kuwahudumia. Hilo ndio lingekuwa swala. Linasababishwa na vijidudu ambavyo vina, siwezi kutaja kiutaalamu, lakini kuna wadudu ambao wanasababisha, ambao wameanza miaka ya nyuma na wanaanza polepole, wanaanza dalili zinaanza kwenye ngozi, ngozi inakuwa kama vile brown lakini haiumi, au inaanza kwenye viungo vya miguu au mikono, vinapata ganzi, na baadaye akijikwaa hawezi kutambua maumivu, hawezi kuona maumivu, kumbe anapata kidonda na kile kidonda hakitapona. Nimesema toka awali kulikuwa na hospitali ambayo ilikusanya watu kutoka sehemu mbalimbali. Kumbe wale watu walipotibiwa, lilipopungua, serikali kaona kama vile limeisha. Kumbe yale mabaki ya wagonjwa ambayo walijenga hapa wamebaki, ndio wanaoendelea. Isipokuwa inawezekana ukawa wa kurithi, lakini sio kuambukiza. Ni kubwa. Hawa wagonjwa waliobakia dawa hawawezi, vinginevyo waende pale Makandana, maanake hizi dawa nitakiwa wapewe bure. Sasa unakuta wanafika pale wanaambiwa dawa hazipo au huduma inakuwa, kwa sababu hawalipi, inaonekana huduma ni dhaifu. Wapo kama 30 unaowaona hawa wa mazingira ya hapa katika kijiji hiki. Sana sana tunaweza kuwasaidia wale ambao wanakuwa critical, labda vidonda, kuwasaidia kusafisha vile vidonda au kuwapa dawa za kutuliza maumivu tu, lakini dawa kama dawa za kuendelea kuwapa kwa ajili ya ukoma sisi hatuna, kwa sababu hizo ni dawa za bure, nitakuwa serikali ilete.